Feti. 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 Bi kaniambia kama Kijungu amekuja humu ndani na mwanamke. Ni kweli?
Ndio alikuja naye.
Kwa hiyo ulivyoangalia yule mwanamke ni nani yake?
Nilijaribu kumuuliza Kijungu, akanijibu ni mpenzi wake.
Feti, haya maneno unayoongea una uhakika nayo au unanitania? Yaani usije ukawa unanitania alafu mimi nikafanya maamuzi magumu ukajutia utani wako.
Hapana, mimi sikutanii. Na amekaa naye muda mrefu sana hapa.
Sawa, wewe nenda kaendelee na majukumu yako.
Irene, Irene, Irene. Nishakwambia kwamba mimi sitaki kupigiwa pigiwa simu nikiwa huko Irene jamani. Mbona kwa hivyo? Mimi sina, nishakwambia kwamba tutakuja huko tutaongea, sasa nimepigia simu ya nini? Okay, sawa. Basi nitakuja. Yaani ninachokwambia ni kitu kimoja, sawa? Ukinipigia simu mimi huku utaniharibia, kuna vitu utaviharibu. Kwa hiyo chunga chunga, yaani hivyo. Sawa basi nitakuja, usinipigie pigie simu, nakuja, sawa? Nitakuja basi. Haina neno, nakuja.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa hapo nje, nilikuwa naongea na simu. Afu epi? Huyo mtu ambaye nilikuwa naongea naye kwenye simu hapo kaniambia kwamba kuna mchongo upo sehemu, kwa hiyo kaniambia kwamba niende ili mradi tu niweze ni kwenda kuangalia.
Mchongo? Wewe una mchongo gani hapa mjini Kijungu?
Yule ni mtu ambaye kanipigia simu, kaniambia kwamba kuna michongo ambayo mimi niende nikafanye. Kwa hiyo mimi naenda kuiangalia kama nitaweza kuifanya sawa, kama sikuweza sawa. Ila mimi pia ni mtoto wa kiume ujue. Kwa hiyo inawezekana ukaniona labda sina michongo yoyote, ila mimi ni mtoto wa kiume nahangaika natafuta huku na kule, ili mradi tu niweze kujipambania mimi mwenyewe.
Mimi nasema hivyo kwa sababu tangu nikujue sijawahi kuona hata shilingi 100 yako. Na hiyo kwamba eti naona michongo yako ndio kwanza naisikia kwako leo.
Inawezekana kwamba hujawahi kuona hata shilingi 100 yangu. Na inawezekana hujawahi kuona majibu ya kile ninachokifanya, lakini mimi ni mtoto wa kiume kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Yaani mimi kupambana ni kawaida yangu kwa sababu mimi ni mwanaume. Kwa hiyo mimi nakuomba tu niruhusu niweze kwenda huko ili mradi nikajue ni kitu gani ambacho kinaendelea. Siwezi kuacha mchongo unipite hivi hivi afu sijui ni mchongo aina gani.
Sawa, unaweza kuendelea, usichelewe kurudi.
Ila epi, mimi kila nikikuangalia na kuona kama upo sawa. Sio kawaida yako kabisa kuwa hivyo. Shida nini?
Mimi nina mambo yangu tu ya kazini. Dadangu wa kazi ameniitia hasara kubwa sana. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinanifanya nisiwe sawa.
Ila mimi naona sio vyema kuwa katika hali hiyo, hata kama kuna kitu kimekukuta kikubwa huko kazini. Mimi naona ni vyema labda ukaingia zako chumbani, uende ukapumzike, ili mradi tu kuepuka na hizi adha za hapa sebleni, kwa sababu hutofanya kitu chochote.
Sawa,
Kasemaje?
amesema anakuja.
Yapaswa kuwa makini sana. Usipoangalia atakuacha mchana kweupe.
Ni kweli, kwa sababu Kijungu mimi kanitoa Arusha, nimekuja huku. Nilijua tayari ameshajipata. Nimekaa naye miezi 3 tu, kodi ikaisha. Na baba mwenye nyumba akatufukuza, na hapo ndipo matatizo yalipoanza. Yaani hapa nilipo sielewi hata nini nifanye.
Pole sana. Unajua maisha ya Kijungu yana usanii ndani yake. Kwa hiyo yapaswa kuwa makini sana.
Nakubaliana na hilo unalosema, kwa sababu toka nimeenda kukaa kwa dada yangu Kijungu hajanisaidia kwa chochote wala hamna alichokuwa ananijali. Na hadi sasa shemeji yangu ameshanichoka. Na dada akaniambia nirudi nyumbani. Kijungu ndio hivyo tena haeleweki.
Sasa sikia. Hakikisha akifika ongea naye kila kitu, ujue moja tu.
Sawa, nakuja. Ameshafika, hata mimi niende nikazungumze naye.
Poa.
Mimi sioni chochote kile unachokifanya huko. Kwani usiende kutafuta kazi, afu bado wewe ni kijana mdogo na una uwezo wa kufanya kazi na ukajipata tu.
Unaona sasa mambo yako? Yaani nilijua unaniita hapo unaniitia vitu vya msingi, kumbe unaendelea kunielezea mambo yako ya kipuzi. Hivi kweli mimi niache pale? Wewe unahisi pale kuna mipango mingapi ambayo mimi nimeiweka? Alafu leo unaniambia eti kile stress tu eti niondoke. Wewe sikiliza, acha ujinga. Pale mimi nasubiria hela, tena hela ndefu tu. Kwa hiyo wewe kuwa na subira. Kama huwezi kuwa na subira basi bwana.
Ila Kijungu, mimi nimeshaongea na Kitoi, kuna kazi pale anapofanya kazi, nimemwambia kuangalizie kazi na ameipata. Mimi naomba tu kafanye kazi hapo. Mimi naamini utapata hela na utajichanga na utapata hela unayohitaji ili ukakidhi hayo malengo yako.
Hivi ili ni wewe unanichukuliaje labda? Yaani unanichukuliaje? Hivi unajua kazi anayoifanya Kitoi? Yaani kazi anayoifanya Kitoi, yaani pale, yaani kwanza juu kwenyewe hakuna mabati. Yaani kupo plain hivi na ili jua linavyowaka hivi unataka mimi nikaungue pale? Wewe acha ujinga, mimi siwezi kufanya kazi ngumu kama zile. Sawa? Mimi ni mtu ambaye yani napenda zile kazi ambazo ile slow slow, yani ile fresh, yani natoa, sio unaniletea mimi kazi zako za ajabu ajabu. Sikiliza hili ni sawa. Mimi subiri niende zangu nikafanye michongo yangu, nikikamilisha tunakuja kula pamoja mtaani. Yaani mimi siwezi kufanya kazi kwenye yani siwezi kufanya kazi sehemu anayofanya Kitoi, siwezi. Alafu nisikilize hili, sawa? Yaani sasa hivi nipatie wiki moja tu. Hiyo wiki moja hiyo nakuhakikishia namaliza kila kitu. Yaani pale kuna michongo yangu nimeiweka, kuna mipango yangu nimeipanga na ikapangika. Ndani ya hiyo wiki moja kila kitu kinakuwa sawa.
Sawa, mimi nakupa hiyo wiki moja, ila isizidi. Alafu Kijungu, mimi nimekumisi sana.
Sikiliza, hata mimi mwenyewe nimekumisi pia. Ila kwa sasa kuna vitu naviwahi nyumbani kule. Kwa hiyo siku nyingine, sawa?
Hapana, mimi najua hapo ulipo huna hata hela ya gesi. Kwa hiyo usisingizie labda muda umeenda au nini. Kwa hiyo kuhusu hilo usijali, mimi nimeshaongea na Kitoi na atatupatia chumba chake tutatumia.
Aha. Ah, kama ni hivyo sawa, tuondoke.
Vipi shem, mbona na mabegi tena?
Kiukweli Shem, nimechoka na haya maisha. Jana usiku shemeji kagombana na dada yangu kwa ajili yangu mimi, na shemeji hataki niendelee kukaa pale, hivyo dada hakuwa na cha kufanya, amenipa nauli nirudi zangu Arusha,
Ah, pole sana. Najua unapitia wakati mgumu sana. Na vipi Kijungu, umeongea naye?
na hicho ndicho kilichonileta hapa, maana nilitaka niende kule alipo yeye, nikasema nisije nikaenda kanikuta mengine, ndio maana nikaamua nije kwako.
Hapo umefanya la maana sana. Hebu ngoja nimpigie tuone kama atapo. Huyu hapa kapokea.
Halo?
Kijungu,
Ehe, niambie.
dada mimi amenifukuza na amenipa nauli nirudi Arusha. Hapa nilipo nimechanganyikiwa, sijui nini nifanye. Na wewe nakupigia simu zangu hata upokei. Tunafanyaje sasa?
Sasa wewe Irene, ushapewa nauli. Alafu unaniuliza mimi unataka ufanyeje? Oya, saizi bado mapema sana ujue. Nenda Mbezi pale utayakuta magari ya Arusha yapo ko, kapande uende zako kwenu.
Kijungu, ndo maneno gani hayo unayoniambia? Kwa hiyo nipendi tena?
Acha ujinga wewe, hakuna mapenzi kwenye matatizo. Sawa? Mimi mwenyewe hapa nilipo maisha yangu siyaelewi, alafu unaniletea maloloso. Oya.
Kasemaje?
Hakuna mapenzi kwenye matatizo.
Sawa. Pole sana.
Shemeji, nakushukuru sana kwa wema wako, daima sitakusahau. Acha mimi niende.
Irene,